Trip ya kwenda ulipoenda mpaka umerudi fresh kabisa.
Kabisa yani. Unaona nionaje? Wewe unaona niko fit kali fit.
Kolele. Hakuna usumbufu wote upatikana.
Kutoka wapi?
Ah, siku bana safari, wanasema safari ni ya
Labda kuombwa picha sana.
watu wanataka picha.
Airport.
Wewe. Sasa masponsor watoto wa 2000.
Na mashabiki tu.
Mashabiki. Lakini wewe si una noma.
Ah, sana noma.
Au si? Sawa, mambo anasemaje lakini naona mtandaoni ni wewe tu kila ukipita Fei Fei.
Mambo ni poa.
Nashinda nianzie.
Anza ulipoishia.
Naona wewe una raha. Kama sikosei kuna clip ya mwisho nimeitizama ni kama naongea da, yani kwa kuna mtu anafurahi mimi penzi langu kwa limevunjika kweli.
Wacha eh.
Lakini leo you are happy.
Hey, maisha ni haya haya. Maisha ni haya haya. Kuishi mara moja, kwa hiyo unatakiwa uwe happy tu.
Kwa hiyo ume accept yani kila kitu fresh.
Fresh tu, kwani vipi?
Mbona kama kuna kitu nime notice.
Kitu gani?
Sasa mara ya mwisho napiga story na Mama Anjella aliniambia yeye bana DM yake imejaa mzee, mzee anataka mambo yarudi. Lakini kuna picha nimeziona leo ni kama Mama Anjella kwa ananidanganya hivi.
Picha gani?
Kama kuna watu nyie wawili mlikuwa mkizungumza na Baba Anjella.
Na nani? Wapi?
Ah, macho yangu ananidanganya.
Unadanganywa. Mimi nimezungumza na Banjela wapi?
Sio wewe.
Lini? Saa ngapi? Lini umeniona wapi?
Kwa mapacha.
Labda umenifananisha.
Na huna mpango huo
Ah, sina huo mpango.
kabisa. Juzi nilizungumza na Mama Anjella akaniambia yuko tayari watu waweke hela mpambane
Nishamwambia mimi mwili wangu ni wa mapenzi, sio kugombana. Aende akapigane na mandonga mwenzie huko. Mimi sina muda wa kugombana.
kabisa. Na alisema pia kwamba pale dukani unapokaribisha kuna namna usemi wateja njooni, unasema wanaume njooni. Usemi wateja njooni, ila unasema wanaume njooni, leo niko dukani.
Sijasema wanaume. Mimi nimesema watu waje, hata wanawake wanaweza kuja. Sijasema wanaume.
Baadaye ulisema wanaume njooni, leo nipo dukani, hata wanawake.
Hapana, hapana. Hapana, mimi nimesema wakaka njooni, hata wadada pia mnaweza kuja. Matisheti yangu yanavalika.
Lakini yeye imekuwa kama
Oa bro, ongeleni mambo yenu. Oa wewe, usiniongelee.
Kwani mimi nimekwambia nataka kukuongelea?
Yaani usiniongelee. Nimeona huyu hakuna interview anaifanya zaidi sijui Baba Anjella sijui nini.
Muulize huyu kama mimi nimekuongelea.
alikuwa anaongea dukani.
Ah, ongeeni mambo yenu.
Muulize huyu.
Zungumziaje nizungumzie?
Dukani akaanza kusema kuna dukani wanaume wanakuja wanawake.
Ongea mambo yako Fei. Ongea mambo yako. Ndakupasua mshamba mmoja. Wa bro, na nyinyi hivyo interview vyenu kila siku mnakuwa mnaulizia mkoa, msinitaje kwenye interview zenu. Kama mmekosa.
Tuendelee kuzungumza, sisi hatuzungumzie. Njoo tuzungumze bwana.
Sitaki interview.
Tunaongelea mambo ya duka.
Kwani wewe katokea wapi?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Kwani ndo mliniita kwenye interview yenu ili mlete huyo?
Hapana, mimi hata simjui. Yeye amekuja.
Kwa hiyo mlikuja ili kunizalilisha, si ndio?
Amekufanyaje bana Fei?
Mlikuja ili kunizalilisha. Mlikuja ili mmeniita pale kwenye interview yenu ili mnizalilishe, si ndio?
Amekufanyaje? Yeye amesema usimzungumzie, kwani umemtaja?
Katokea wapi? Katokea wapi?
Hapa si eneo la wazi tu, watu mtu yote anakuja.